Akizungumza katika mafunzo kwa wahudumu wa kituo hicho, mkurugenzi mawasiliano kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Mzee Suleiman Mdewa amesema kuanzishwa kwa kituo hicho kutasaidia wananchi kutoa taarifa za dharura na kufikishwa kwa haraka sehemu husika ikiwemo Wizara ya Afya, Zimamoto na idara ya kukabiliana na maafa ili kupatiwa ufumbuzi wa haraka.
Hizi call center zinatakiwa ziwe kila pahali panapokuwa wananchi anahitaji huduma ili ziwepo katika mashirika ya serikali na katika mashirika ambayo sio serikali. Lengo ni kumjali mlaji au mwananchi. Bila kumjali mwananchi kupata feedback au kupata aina gani ya tatizo analopata katika huduma, basi inahitajika kuwepo na call center. Kwa hiyo call center wenzetu katika nchi ambazo zilizoendelea ndio zimewekwa kipaumbele kumsikiliza mlaji wa ile huduma.
Mhadhiri kutoka Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, Bwana Daudi Mboma amesema mfumo huo utawezesha wananchi kutumia namba ya dharura ambayo ni 190 katika kuripoti majanga ya afya, moto, mafuriko na mengineyo.
Wazo la kuanzisha mfumo huu kwanza ilitokana na changamoto kwamba kulikuwa na namba nyingi nyingi ambazo zinatumika kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali. Mfano watu wa maafa walikuwa wana namba, lakini wakati huo huo watu wa afya na wenyewe wakati wa janga la corona walikuwa wanahitaji kutumia namba hiyo hiyo. Kwa hiyo unakuta kwamba sekta mbalimbali zilikuwa zinahitaji kila wakati ziwe zina namba, na wakati huo huo tukiwa tuna namba nyingi nyingi kwa ajili ya kutoa taarifa za matukio mbalimbali, saa nyingine unakuwa unawachanganya wananchi.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema mfumo ulioanzishwa utawasaidia kufanya kazi zao kwa wakati mmoja, ambapo utawanufaisha wananchi na serikali.
Tupo katika mafunzo haya ya call center ili kuweza kutatua matatizo mbalimbali kwa jamii zetu wanapopata na shida au kutaka kuuliza swala lolote juu ya maradhi yoyote ya mlipuko ili kuweza kupata wahudumu moja kwa moja.
Kwa hiyo wananchi watapata fursa ya kupiga simu kwetu moja kwa moja juu ya matatizo yao ambayo yamewatokezea, na sisi tutayapeleka sehemu husika.
Ni Juma Mbaruk.